Kwa hii ni session ama lesson namba 7, tutaangalia namna ya kuinsert equation. Katika hii lesson tutaangalia namna ya kuinsert equation, pia namna ya kuweka header, footer pamoja na date and time. Kwa hiyo equation ambazo nazo tutakazozielekeza ni za kuweka katika namna kuzipata ni hii format ya integration au fraction pamoja na equation zingine za trig. Kwa hiyo moja kwa moja nitafungua new page, hii blank page kwa ajili ya kuanza ku demonstrate. Naam, katika ili tuweze kufanikisha kwamba tuweze kuinsert equation katika page ambayo ni Microsoft Word, utafungua Microsoft Word yako and then baadaye utaenda katika hizi, kuna ribbon juu hapa, kuna ribbon, alafu hizi ni ribbon za home, lakini kuna nikibonyeza tab ya insert kuna ribbon hapa chini zipo za kutosha, lakini ukija huku mwishoni kulia kuna sehemu imeandikwa equation, lakini kuna symbol. Nikiclick kwenye equation hapa katikati itakuja niambia ni kama ka box ambayo tunasema ni active box ambayo ni ya kuinsert ama ya kutype equation. Kwa hiyo inaji kama inavyosomeka kwamba type equation here. Kwa hiyo hapa ndipo tutakapotumia kwa ajili ya kuandika equation. Kwa hiyo baada ya kuclick insert unakuja kwenye equation, kwa hiyo utabonyeza pembe tatu, kisha utachagua aina ya equation ita mfano kanuni ya area, kutafuta area katika radius, katika cycle yenye radius kwa pi r square hii hapa. Kwa ukiweka hivi itakuwa imekaa moja kwa moja kama unavyoiona hii pi r square, kwa itaonekana hivi. Lakini pia insert equation zingine. Kwa hiyo baada hapo tutarudi tena kwa ukitaka kuinsert equation sehemu nyingine ama equation yoyote ile, kwa kama hapa utaenda kwenye insert home, insert tab, utakuja mwishoni kulia utakliki hii equation, itakuletea tena type equation. Kuletea type equation hii, baada ya hapo sasa ndio utaandika kwa ukiweka kasa hapa, kwa unaweza ka type ama kwa create ama ukaja huko moja kwa moja ukachukua equation sample kisha ukaweka hizo value. Kwa ukiklik hapa itakuja hiyo, ichukue format yake, maybe inahitaji quadratic equation. Kwa quadratic equation nitakuja mwisho taangalia quadratic equation ipi, je ipo au quadratic equation ni hii hapa. Kwa click hapa itakuja hapa. Kwa hiyo kama ni katika equation hapa ni 4, basi hapa 4 4, hapa chini a, kwa hapa ni maybe hii ni b, ilikuwa ni hii b ni 3, watakuwa 3 undo. Kwa hiyo itakuwa hapa b ni 3. Kwa tu undo, narudisha katika hali ya mwanzo, control Z. Kwa hiyo hapa tutakubadilika kama kipoo cha hapa ni 2, lakini hii kuna kivuli kinaonekana, kuna kivuli ambacho utakiwa kiweke ili cha herufi ambayo unahitaji kuweka. Kwa kuna kivuli fulani ambacho kama unataka kubadilisha 4, basi kuna kivuli fulani ambacho katakiwa ukaweke. Kwa hiyo lakini nikihitaji kuweka badilisha hii b ambayo ina value ya 6, nitaweka hapa 6, alafu hiyo b B inaweza nikaiondoa hivi. Lakini hapa chini pia nikihitaji kuweka hii, kwa hiyo nita exchange, nitabadili hapa, nitaweka maybe, kwa hiyo ni kuzidisha sasa hapa. Kwa hiyo nitazidisha na kwa hiyo nitaweka hivi ili niweze kuzidisha maybe mara 9 and then, lakini pia huenda A ni 9. Kwa hiyo nikihitaji kubadilisha hii A nitaweka A kwa mara 9, lakini hii symbol ya kuzidisha hapo ambapo sasa nitachukua hapa, nitakuja hapa nitaka kuzidisha 9, kuzidisha kwa ni kwenye symbol click zidisha, ambapo hii kuna C ambayo huenda ikawa tuseme ni 5. Kwa hiyo baada hapo hii quadratic equation inakuwa imeishia hapo, kibakia ni mwanafunzi hii kwenda kusolve. Kwa hivyo so kwa hiyo tayari inakuwa maybe inakuwa tayari ni equation kwa ajili ya mwanafunzi kufanya, na katika format hii kwa hapa. So for x kwa unakuwa umeshamaliza kuweka equation. Kwa hapa chini pia tunaweza tukabadilisha, tukaondoa, tukaweka ni kuzidisha 2 mara a nisema ni 9. Kwa kuna kuja kwenye symbol tuchukue alama ya kuzidisha kwa itakuwa ni times 9. Kwa hiyo hii inakuwa imekamilika katika format hiyo. Lakini pia hapa tukitaka kubadilisha katika hii area pi inaeleweka ni ngapi, kwa lakini tutahitaji kuzidisha, kwa alama kuzidisha, tutakuja kwenye equation na ni kwenye symbol, kisha tutaweka kuzidisha. Ukihitaji kuweka gawanya hapo, utakuja kwenye symbol pia utaangalia alama ya kugawanya utaweka. Lakini ukihitaji kuweka alama nyingine hivi basi unaiweka. Lakini sisi ni hapo tutaweka alama ya kuzidisha ambayo utatumia hii hapa, kisha anahitaji kubadilisha kuweka value r ambayo r tutaweka ikawa ni 4. Kwa inakuwa iko hii, kwa unaweza kusolve kwa namna hii. Hii ni katika kesi ya kuingiza equation quadratic equation, lakini nahitaji kuingiza equation nyingine. Namna ya kuingiza equation nyingine, tutakuja kwenye equation hapa, kwenye equation type, and then katika hii equation type tutakuja naenda kwenye press insert tab. Baada hapo tuna scroll ama tuna press option ambayo baada hapo tutaanza tukachukua hii tukaiweka hapa. Kwa hiyo utaingiza, kama unataka kuandika value hii basi utafuta hii maybe kama ni k ina value ya 3 utaweka 3, kama a sasa ina value ya 2 basi hapo utaweka 2. Inakuwa imeishia katika format hiyo. Lakini k pia kama ina value ya 5 basi utaweka hivi, na zote hizi utazibadilisha. Kama hapa n pia ina value ya 4, utafuta utaweka 4. Lakini hii pia n L A kama ina value ya 3, ikiwa tunafuta basi tutaandika 3, na ndivyo namna ya kutumia hii insert tab katika kesi ya ribbon ya equation. Na pia tunaweza tukaongeza, tunaweza tukaweka hizi fraction equation za fraction, kwa tuka click hapa katika kesi ya kuinsert, nakuja hapa kwenye fraction, nahitaji kuweka sehemu, kwa hiyo nahitaji kuandika maybe 2 ya 3, 2 ya 3. Hapa juu hapa kuna vibox, kwa hiyo nahitaji hii ikae peke yake chini, nahitaji kuweka kibox, inahitaji kuandika 2 ya 3. Kwa nita click hapa, kibox ndicho kipo active cha juu, nikipress hapa, hapa chini kuna kivuli ambacho kipo tofauti na kivuli cha juu. Kwa hiyo hapa nitakliki cha juu, nitaandika 2 Lakini nataka ni 2 ya 3, kwa click hapa itakuwa active, andika 2 ya 3. Lakini maybe kama ilikuwa ni 5 2 5 2 ya 3, na hapa nitaandika 5. Kwa inakuwa umeandika katika format hii hapa, inakuwa imekamilika. Kwa hiyo hii ni namna nyingine ya kuinsert equation. Pia naweza tukaingiza sehemu hizi ni equation ya fraction. Pia naweza tukainsert equation zingine, zipo equation tofauti tofauti. Maybe hii inaweza tukainsert quadratic equation. Hii ni quadratic equation. Kwa hiyo yetu tuzitofautishe. Kwa ili tuandike hapa, tuandike equation nyingine, tusiunganishe na hii ambayo tumeandika mara kwanza. Uta escape hapa, utakuja kwenye insert tab tena, utabonyeza insert tab kwa mara nyingine, kisha utakuja kuandika press equation. Utaondoa kasa ukiwa kivuli, utaondoa kivuli katika hii fraction, kisha utakuja kubonyeza insert, kisha utabonyeza tena equation ili upate structure fulani ambayo itakusaidia kuandika equation nyingine. Kwa hiyo kama unahitaji kuandika equation hapo, utakuja kwenye insert, utaklik hapa, tutapata neno type here ambayo unahitaji maybe likae upande wa left, utaileta huku upande wa right, utaileta hivyo. Maybe kama ni center itakaa hapa, lakini ikae upande wa right ambayo itakuja kukaa hivyo. Baada hapo unahitaji kuandika maybe is trig, kwa utachagua hapo kama ni sin kwenye trigono. Katika hii kesi ya sin utachukua kuandika kwa click ikawa ni sin, sin ya angle gani? Kwa hiyo sin angle fulani, kwa utaklik hapa hiyo angle itakuwa ni hivyo. Kwa kama angle ya 60, kwa hiyo itakuwa ni angle ya 60. Lakini hapa tarudi ya tatu kuongeza kitu, lakini tuende kwenye insert tab, kwenye symbol kuna symbol hapa, lakini kuna more symbol. Ukitaka kuziona symbol nyingi za kutosha, moja kwenye more symbols utaona zinajiandika hapo, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kwa uta select, kisha baada hapo una insert na click insert. Kwa sin angle 60 inakuwa katika format hii, lakini ukihitaji pia kuandika kitu chochote, basi ni equation yote kwa inakuwa katika format hii. Katika kesi inayofuatia ni tunakuandika header. Kwa header huwa inakaa katika ni head ni juu, heading. Kwa header ni sehemu ya juu ya maeneo haya inapopita kasa, maeneo haya, hii ndio header. Kwa hiyo ukitaka kuipata header option ama ribbon, utakuja kuclick insert kwenye insert tab. Hapa kwenye footer, header and footer, utaklik header. Utaklik header, kuna option itakuja, maybe unataka ikae sehemu tatu, ikae ina option kwa kuna katikati, mwisho, kwa kuna left, center and right. Kwa hiyo header iwe na option ngapi? Kwa hiyo kama ina tatu, utaklik hapa, itakuwa hivi tatu. Kwa hiyo hapa naweza andika ICT I I I T hapa ICT, huku mwisho tukaandika computer. Kwa lakini yote hapa tukihitaji kubadilisha size ama kuongeza size, tutaongeza na rangi. Kwa hizi zingine za kuongeza size zitabakia pale pale, kubadilisha rangi itabakia pale pale, lakini baadaye ukishamaliza uta click, uta double click sehemu nyingine yenyewe ile itaonekana ikiwa na rangi yake, lakini ikiwa imefifia. Kwa hiyo hii inaita ni header. Lakini tukihitaji kuweka ama kuinsert footer, Footer huwa footer ni chini. Kwa hiyo unasema foot huwa inamaanisha miguu. Kwa hiyo sehemu ya chini ku maeneo haya ndio tunaita footer katika page. Tukihitaji kuweka hiyo footer katika page, tutakuja kuclick hapa. Tutaklik hapo. Baada ya hapo tutakuja katika hii header and footer, tutaklik footer hapa. Je, footer nahitaji na iwe na side ngapi? Je, iwe na moja lakini ikae chini. Hii ni page lakini chini, mwishoni chini kabisa. Kwa chini lakini ikae sehemu ya left, iwe na sehemu tatu au iwe na page au page number. Kwa hiyo tukihitaji kuandika kitu, maybe tuandike edit footer. Kwa hapa ni maybe ICT, kwa ni free ICT learning skills. Kwa hapa principles zingine zinaendelea vile vile, tukihitaji kuongeza size ya maandishi kwa itakuwa katika format hiyo. Kwa ikae hapa. Baada hapo nita click hivi, hiyo nimeweka rangi. Kwa nikiklik hivi, double click sehemu nyingine yenyewe itaonekana hivi, lakini hii ndio header. Lakini pia sometimes ningehitaji kuweka footer na ni footer, lakini naweka katika format tofauti tofauti. Lakini baada ya hapo tuje tuangalie katika kesi nyingine ya kuweka, ya kuandika ama insert time and date. Kwa lakini katika insert time tutakuja tutumia ribbon ya date and time, lakini tabu ni insert, ambapo tukiklik hapa kwenye insert ambayo ni itakuja kwenye date and time hapa, and then tukaklik hapa. Je, hii ni format ya muda na tarehe. Kwa hiyo tuanze ikae siku, mwezi, tarehe na mwaka. Tukiklik hapo, leo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2019. Kwa format ziko tofauti tofauti za kuandika hiyo tarehe. Kwa tukihitaji tutumie na dakika, tuandike tarehe pamoja na muda, basi tukiklik hapa, au kuna hii set ya kuupdate automatic. Kwa kuna tarehe ambazo huwa zinabadilika zenyewe moja kwa moja bila kubadilisha. Kwa kila ukifungua page yenyewe inaibadilisha. Kama uliandika juzi lakini itaandika tarehe ya leo. Kwa hiyo umeandika leo lakini kesho kutwa ukifungua itaandika tarehe ya kesho, ya siku hiyo utakayoifungua. Kwa hiyo una click hapa, unaweka tiki, kuna update automatically. Kwa hiyo ukiklik hapo inaji update yenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo baada hapo una click hapo tarehe. Kwa hiyo utaweka kasa unakohitaji uandike hiyo tarehe yako. Kwa hiyo hapa itaonekana iko hivi. Kwa hiyo hii ni tarehe ambayo ni itakuwa inaji update automatic. Hii page ukija kufungua kesho itakuwa inasomeka tarehe tofauti. Itasomeka tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Kwa hiyo kesi ya kuinsert. Kwa hiyo ukitaka kuinsert tarehe lakini iwe huku juu, kwa hiyo utaweka kasa unapohitaji kuinsert. Kwa tushushe hivi, tunahitaji kuweka maybe upande wa kulia hapa unahitaji kuweka tarehe au kuweka tarehe upande hapa ili wa juu ilipokuwepo header. Kwa hiyo tutakuja kwenye insert, kisha baada hapo tutaenda kwenye date and time, tuta select format hapa, format yote ile, kama ni muda ni muda tu ama muda na tarehe, basi tuta click hapa and then hapa automatic. Kwa baadaye unaandika iko hii inakuwa imejiandika moja kwa moja. Tukihitaji ili ikae katika mstari mmoja, tuta highlight vyote kisha tuta reduce size. Tuta reduce size ili ikae katika mstari mmoja. Kwa hiyo itakuwa katika format kama hii. Kwa baadaye itakuwa katika format kama hii. Kwa hiyo tuki highlight tena ili tupunguze reduce size ikae katika single line na kuwa inaonekana katika format kama hii.
Kwa hapa kwenye kompyuta, tukihitaji kompyuta tutaandika hivi and then hii itakuwa inasomeka kwamba katika format hiyo kwamba hapa kwa hii ni tarehe, hii ni tarehe, lakini huu ni muda. Kwa hiyo hii hapa tutakuwa tumemaliza Microsoft Word. Kwa hiyo kwa kesi hiyo Microsoft Word itakuwa imekwisha. Baada hapo utafuatia ni Microsoft Excel. Kwa hiyo hii Microsoft Excel, Microsoft Word itakuwa imeishia hapo. Kwa hii kwa hapa naweza sema kwamba this is end, ma tufungue page mpya tuandike kwamba Microsoft Word. And then here kwa hiyo